TV, Rama White TV ndo ipo on live. Nipo na mzee Kilinge hapa, nataka nifahamishe kidogo tu mimi kama mimi, ili awape habari nyinyi huko watazamaji wa Rama White TV kuwa mechi ya watani, na yeye alisema hataki majirani, ni watani wao, ilikuwa hapo Isamuhyo Jenerali kupelekwa huko Arusha. Naona mapovu yanamtoka hapa, sijaelewa. Mzee Kilinge, habari yako?
Fresh bwana.
Vipi habari za hapa ulipo?
Mimi nakwambia niko gado kama gado.
Ndio hivyo, watani wako ilikuwa wacheze hapa, lakini wamepeleka huko Arusha. Una lipi la kutoa wajue kwamba ni nini kilichosababisha wapeleke kule?
Kwanza kitu kimoja. Hapa TFF inabidi watuambie. TFF hapa inabidi watuambie na bodi ya mashindano, bodi ya ligi kina Boimanda na Nguto inabidi watuambie hii kanuni kifungu namba ngapi? Hii kanuni imetumika kifungu namba ngapi? Umeelewa vizuri?
Mzee Kilinge, sio wao, unajua wenyeji ndio huwa wanaamua tufanye nini, jambo gani tufanye nini.
Ngoja basi. Kanuni ipo imetangazwa na kipo kifungu. Ukitaka kuchagua mechi zikachezeke, kuchagua uwanja ni mechi hizi mbili mmepewa tu basi, na isiwe nje ya Tanzania bara. Ukaenda wapi? Ama kila walitaka kuchagua wewe vile uwanja wapi? Wa nani, wa Zanzibar ujue.
Umejuaje?
Msimu huu mwanzoni kuna mechi walichagua, walitaka waende Zanzibar. Kanuni kakataa.
Ah, hiyo imepita, tunaongelea hii iliyopo.
Ndio nisikilize. Mimi kwanza sio kupita, naenda kurudisha kidogo uwani. Umeelewa vizuri? Ikaja wakachagua uwanja, wakaenda kucheza na Azam wapi? Mwanza. Wakachagua kule, wakasoka sare kule, wakachagua uwanja, wakaenda kucheza wapi? Mbangula akafanya yake wapi? Morogoro. Umeelewa vizuri eh? Maana yake mechi zao zimefanyaje? Zimeisha. Zimeshoisha. Wao wanamalizia wapi? Wanamalizia nyumbani mechi zao zote tatu. Hawaruhusiwi sasa kuchagua uwanja. Na ndio maana sisi Jumamosi tunacheza wapi? Tumeomba pale kwa sababu ni mechi ya nyumbani kwa ajili na wao hapa wana nini? Walikopona mechi. Umeelewa vizuri eh? Maana yake wao sasa watuambie bodi ya ligi kina, na mpaka na kina Karia, kwa sababu Karia mimi siogopi kumtaja kwa sababu ndio bosi.
Sivyo kama unavyotaka kuhukumu mzee Kilinge. Wao wamesema wanahujumiwa, mojawapo Yanga, Azam. Hilo wewe hulijui?
Kuhujumiwa na mtindo gani? Kwani manne akafunga wapi? Sikafunga uwanja wa Azam.
Au maana ya hujuma huyajui?
Hayo manne, ngoja, hayo manne kafunga wapi? Hayo manne kafunga wapi?
Ni kauli yao wanaongea.
Ngoja, hayo manne kafunga wapi? Sikafunga uwanja wa Azam hapa. Sikankaja gani nne moja hapa. Sio uwanja wa Azam hapa.
Hawajatosheka na wao. Kama
Wanafiki au wapumbavu, watuambie tu ujinga ujinga huu waache bwana. Unaona bwana? Bado ni vitu ambavyo vipumbavu inabidi waviache. Wasituletee vitu ambavyo kiuni. Sawa, bodi ya ligi sisi watuambie haya mambo yapoje? Hii kanuni hii tupate kujua basi, watufanyie tujue, watuletee hicho kifungu namba ngapi?
kinachokufanya usikubaliane naye kupeleka mechi ya Arusha ni nini wakati wameomba wamekubaliwa?
Umeelewa? Mwandishi, nisikilize nikwambie. Hawa madunduka wanajiona kama TFF ya mama yao ya baba yao. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni Karia ni mama yao. Unaelewa vizuri? Kidau ni shangazi yao. Umeelewa vizuri? Yaani wasiende katika hivyo vitu. Sisi tunalo inatuuma. Umeelewa vizuri? Yaani wasifanye kwa kubeba. Mimi nakwambia, mimi ninaongea hivyo vitu bwana. Sawa? Mimi Mzee Kilinge ninaongea vitu. Sijali hilo jambo kwa sababu mimi nisema ukweli siku zote. Mimi nimewambia hawa nitawasakanya. Hawa TFF nitaongelea mpaka waache hizo tabia za kipuuzi puuzi, kwa sababu uwanja mtu anachagua mechi hizi mbili, wasione kama hii TFF ya ukoo au ya kwao wao, wasione hivyo.
Kwa hiyo mzee Kilinge, wao unawaambia mabaya kwa wafungwa tu. Wameona hapa wanafungwa au kwamba vipi?
Sio wafungwe. KMC wana haki ya kukataa uwanja kwenda Arusha kwenda kucheza.
Wameshakubali sasa, kwa hiyo ndio wameingia kwenye mfumo.
Sasa wao wameingia kwenye mfumo wa kipumbavu, lakini kanuni inasemaje? Hiki kitendo kwanza watuambie kwanza kanuni namba ngapi hiyo inasema hivyo? Kanuni namba ngapi inasema hivyo?
Wameomba wamekubaliwa
Wamekubaliwa na nani? Si ndio maana nakwambia, unajua Karia watu wanamsifia sana, lakini Karia ni mtu mmoja sana ambao hatari sana ujue.
na TFF.
Hatari sana ujue. Kitu yani hatari sana. Yani katika mtu hatari, yeye amefanya vitu vya hatari kwenye mpira huu. Umeelewa vizuri? Kwa chini chini. Yani mtu asiyojua, huyu anacheka tu hapa, anacheka hapa tu. Yani Karia yeye anacheka hapa. Lakini hapa baba, hapa, hapa, hapa hii. Yani umeelewa vizuri? Kwa sababu wewe huwezi kutuambia, kwa sababu mimi nitamtaja Karia watu watashangaa. Kwa ajili gani anamtajaga Karia huyu? Karia ndo bosi. Karia ndo bosi. Umeelewa vizuri? Kuna watu hapa wanalaumu marais hapa. Kwa sababu ndo bosi.
Umeelewa vizuri? Lakini na huu ukija huku bosi nani? Nakuuliza wewe mwandishi, ndio bosi wa mpira, si ndio?
Karia.
Ndio maana ninakuambia yeye ndio bosi. Maana yake hao kina Nguto, kina wananani, kina Boimanda sijui wana nani, kina yani wote hao wote wako chini yao. Maana yake watu mimi nataka tu niwaambie kifungu namba ngapi wametumia wao kuongeza uwanja mara tatu, kuchagua mechi mara tatu, kuhamisha nje.
Mzee Kilinge, ile ni Simba Sports, lazima isikilizwe.
Lazima isikilizwe. Kwa maana watoto wadogo hawana haki. Wanacheza ligi namba ngapi?
Huko bado kwanza hawajafikia.
Sio ligi yote hawajafikia. Kwa maana anaangaliwa nani? Si ndio?
Anayeongea ndo anasikilizwa.
Anaangaliwa anajifanya yeye ndo kaweka watu pale, ndo awe na sauti, si ndio?
Mkubwa.
Si ndio? Si hao walisema TFF ya Yanga na uwe wao. Hao madunduka. Hao wazee wa kutolea kiume. Hao walisema TFF ya Yanga. Sio hawa. Ndio maana kwambia Dunduka kitu chake hakuna kitu katika mwili wake. Dunduka ni tafasiri ambayo unaipata hamna kitu. Yaani peremeka. Yaani mtu akiuliza peremeka maana yake nini, nitakuja kumwambia tafasiri hiyo. Niliongea hapo. Ndio Dunduka kitu chake ambacho hakuna kitu. Kwa sababu wao ndio waliongea. Leo inawabeba hawa. Leo wanachagua viwanja vitano, vinne kwa msimu mmoja. Walisema kwa msimu mmoja anachagua viwanja mara mbili. Mimi narudi hapo hapo. Umeelewa vizuri? Nataka waje na kanuni, watu waambie kifungu namba ngapi Simba Madunduka AKA wamechagua kifungu cha kwenda kucheza Arusha uwanja. Watu waambie sisi. Sasa sisi, mimi nawaambia kitu kimoja tu ambacho cha kuambia neno la mwisho. Madunduka na TFF lao hili moja. Sasa wao kama wameenda kucheza huko Arusha, wameenda kucheza sijui wapi, wameenda kupiga wapi mpira, watalijua wao wenyewe katika huo mpira walienda kucheza. Sasa hiko kinachotoka kuwakuta hata akija hapa watajua wenyewe. Hiyo tatu na pili wanajua wao wenyewe, kwa sababu Simba ni tatu, pili ni nani? Malizia wewe ndugu mwandishi.
Na kuachia nafasi umalize.
Pili Azamu. Simba ni tatu, pili Azamu. Sasa Simba anagombea kuitwa pili, agombei kuitwa tatu. Azamu hataki kuitwa tatu. Hiyo vita ndo naacha wao wenyewe, watajua na wenyewe yote kwa yote.